Mbeya ikitulia, Mbeya DC itatulia. Mr. Chisha, tutaenda kusukuma swaga pale, tutoe mapepo, ukae fresh, mambo ubani hivyo tu. Kwani shingapi brother? Kesho Uyole tutasukuma swaga Uyole, tutazungumza Waiduda, mkakae pale. Hii ajenda naenda nayo tena ya kutokulipa viwanja vyenu. Wakizungua mwisho wa mkutano yetu hawajatoa majibu, tutaandamana. OCD najua uko hapa, vijana wako wako hapa, tutakuandia kibali, tunaandamana mpaka kwa Homera, wananchi walipwe. Maandamano, mimi mwenyewe mzee pako mashine ya kusaga na kukoboa, waziri mkuu wa Mbeya, mkuu wa makuhani, nitakuwa mbele. Sawa sawa. Asante. Umeme umekatika.
Wanasema wali wa kushiba nauona kwenye sahani. Ninaona moto wa leo tukaendelea kupeleka kesho na maeneo mengine. Hawa jamaa kufika mwakani serikali za mitaa watatembelea magoti, ndugu zanguni. Kufika 2025 watamkumbuka jiwe mwenda zake Magufuli. Kwa ndugu zanguni, moto tunawasha kila kona. Ni lazima hawa jamaa waondoke, kwa sababu najua wengi hapa ni wakulima. Uongo kweli? Wanaolima wapunge mkono juu namna hii niweze kuwaona, kwa sababu kuna watu wajasiriamali lakini pia wanalima. Walikuja na ajenda moja kwenye mbolea, wakasema tunatoa mbolea ya ruzuku kwa wakulima, si ndio? Wakasema tunakupa shilingi kwa shilingi 70,000 urea keni, alafu mbolea, alafu pesa inayobaki nyingine ya juu wanaongezea wao wenyewe, si ndio? Ndugu zangu, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Hawa jamani wasanii kweli kweli. Kwanza kulikuwa na usumbufu mkubwa sana kwenye mbolea. Yaani watu wanaenda kupanga foleni kuanzia asubuhi hadi usiku, bado hawajapata mfuko mmoja wa mbolea. Watu wanarudi na kesho yake bado hali ni mbaya. Sasa niwaambieni, juzi Hussein Bashe, waziri wa kilimo, alipokuwa anahitimisha bajeti yake ya kilimo, ameshindwa kuwaambia Watanzania ukweli kwamba mbolea kwenye soko la dunia imeshuka bei. Mfuko wa urea ukisafirisha toka Brazil kwenda bandari ya Dar es Salaam ni shilingi kama 35,000. Ukitoa gharama zote za bandarini pale haizidi shilingi 60,000. Sasa tumuulize waziri wa kilimo aliyosema shilingi 70,000 alafu inayozidi ya juu ya ruzuku serikali inaweka, kumbe mfuko ni 60,000, wao wanasema toa 70, 10,000 wanapiga, wanajiandaa kwa ajili ya kutoa rushwa mwakani kwenye serikali za mitaa, waanze kununua chumvi na sukari kuwahonga wananchi. Ndugu zanguni, wanajiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa 2025. Mbolea aina ya DAP au DAP ukifika bandari ya Dar es Salaam pale haiwezi kuzidi shilingi 66,000. Kwa leo kwenye urea wanatupiga shilingi 4,000, alafu wanasema ongeze hii nyingine, serikali inaongeza. Tunataka tuwaambieni ndugu zanguni, serikali ya Chama cha Mapinduzi wajiandae kukabidhi dola kuanzia serikali za mitaa mwakani na hatimaye 2025 lazima waje kwa amani, kwa sababu miaka 7 waliotuzuia kwenye mikutano tutapambana kuhakikisha kwamba wanaondoka, na ajenda yetu kubwa ni katiba, na Watanzania wameshatuunga mkono. Tunaombeni wanaambia mtuunge mkono tuweze kuwaondoa watu waliozoea kula bila kunawa. Ndugu zangu,
Kumbuka kwenye katiba yetu rais anateua wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na watu wengine wote. Wale watu wakifika maeneo yenu wanageuka kuwa mamlaka yenu, kitu ambacho sio sahihi. Mmeshuhudia kwenye bunge, kuna mbunge mmoja ametukana bungeni akakimbia. Lakini niseme kitu kimoja, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, ukipewa kitu kwa upendeleo utanyang'anywa kwa upendeleo vile vile. Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halina uhalali wa kisiasa kwa sababu hakuna aliyepigiwa kura. Hata huyu Tulia anayesema alishinda kura kata 36 eti alimshinda Sugu, amfuata atakapokuwa alipata kura ngapi? Sisi tuna makamanda kata zote, Wagawe majimbo yawe matano, tutakula naye sahani moja popote atakapokuwa. Sasa ili kuondoa, ili kuonyesha nguvu yenu nyie, jambo mnaloamua lazima litekelezwe. Mmeshuhudia mkuu wa mkoa wa Musoma anamtukana mbunge ambaye naye alipewa kazi ya upendeleo. Sasa mbunge anatukanaje mbunge ambaye mmechagua ninyi? Mtu mmoja anamtukana, anamwondoa kwenye kikao. Kwa hiyo kuna matatizo. Chama cha Mapinduzi kina matatizo kwa sababu ndicho pia kinahitaji katiba mpya.
Nataka nitoe pongezi kwa viongozi wangu wa BAWACHA Taifa kwa tukio kubwa waliolifanya leo kwenda kwenye ofisi ndogo za Bunge ambako anapatikana Tulia Ackson. Nami pia naungana nao kwa sababu kama mnakumbuka CAG alisema wabunge 19 wasiokuwa na chama wameingiza hasara serikali bilioni 8.2. Wakati hayo yanatokea, hospitali yangu ya Meta, hospitali yangu ya mkoa, wanawake wanapoenda kujifungua, akijifungua salama wanamwambia unalipia kwa sababu umejifungua salama. Uongo kweli? Wanamwandikia madawa, anaenda kununua mgonjwa. Ukiwauliza kwa nini mnaniandikia madawa mimi siumwi, wanasema madawa tuliyokuhudumia yalikuwa ya hospitali, unayarudishia. Uongo kweli? Na kuomba Tulia, mahali popote ulipo, sisi Mbeya tunataka hizo bilioni 8.2 zingekuja kusaidia wakina mama Meta mkoani na sehemu zingine, wasingekuwa wanatozwa hizo hela. Peoples, Tulia popote ulipo, sisi wana Mbeya tuhitaji marathoni, hatuhitaji kukimbia, tunahitaji barabara, tunahitaji maji, tunahitaji maisha bora ya wana Mbeya, sio kukimbia mbio. Mbio ni za magari.
Kwa hiyo ninachoweza kusema kama mwenyekiti, wagawe majimbo matatu, agawe mawili, tutahakikisha popote alipo tunaweka mtu ambaye anakwenda kumuondoa. Hatuwezi tukawa na mbunge ambaye tunalalamika na madiwani wake. Leo soko la Winini limeungua toka 2010, hawatupi majibu kwa nini hawajengi pale. Hatuwezi tukawa na mbunge yuko Dodoma, ni mbunge anasema mimi naiwakilisha Mbeya, maeneo yote wamejenga mastendi makubwa, lakini Mbeya leo stendi kuu hakuna. Ametupeleka uwanja wa ndege, ukienda kule ukishuka, unatoka Tunduma, unatoka Mbarali, unatoka Chunya, unashindwa kufika kwa mkuu wa mkoa kwa sababu hakuna miundombinu, hakuna usafiri wowote. Tutazungumza kesho yote hayo, na mheshimiwa anategemea atazungumza kiundani. Mimi nimekuja kufanya tathmini ya kuangalia ni namna gani tutapambana na huyu bwana. Mheshimiwa Mwambigija amesema hapa, tunataka tusimame kuzungumza matatizo ya wananchi, lakini wakati huo huo wananchi tunajua kabisa maisha mlioishi kwa miaka 7 ya Magufuli na sasa mlipo, ninawaombeni tufanye siasa majukwani, lakini acha ujumbe kwenu. Mtu yeyote aliyesimama hapa kama hatachukua siasa ni sehemu ya maisha yake, na kama utachukua ni sehemu ya kuchezea, uchaguzi ujao, vilio hivi vyote tunavyolia, nenda ukazungumze ndani ya familia yako, muulize mkeo, muulize mtoto wako, ni nani alichagua matatizo haya. Uchaguzi ujao unatakiwa kila mmoja kae na watoto wake azungumuze kuanzia miaka 17 leo kufika 18 mwaka kesho, ahakikisha namsimamia kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura.